Naam, hujambo na karibu tena katika kipindi chetu kinachokuhabarisha kila wiki kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE na kuletwa kwako na Vertex International Securities. Pamoja nao mimi ni Adili Constantino almaarufu ni Street Journalist. Twende sawa. Kwa wiki iliyoishia tarehe 20 Machi 2026, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yalipungua kwa asilimia 36.14 kutoka shilingi bilioni 42.68 hadi shilingi bilioni 27.25. Kiasi cha hisa zilizouzwa pia kilipungua kwa asilimia 49.65 kutoka hisa milioni 15.76 hadi hisa milioni 7.94. Mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.67 kutoka shilingi trilioni 34.52 wiki iliyopita hadi kufikia shilingi trilioni 34.28. Mtaji wa soko la ndani pia ulipungua kwa asilimia 1.42 kutoka shilingi trilioni 23.76 hadi kufikia shilingi trilioni 23.43. Kupungua kwa mtaji kwa ujumla kulichangiwa na kupungua kwa bei ya hisa za makampuni yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam DSE. Bei ya hisa za makampuni yafuatayo ziliongezeka kutoka bei iliyofunga soko wiki iliyopita. DSE ni asilimia 5.61, JHL ni asilimia 15, KCB ni asilimia 1.68, Nico ni asilimia 0.81, Swiss ni asilimia 10.77, TCC ni asilimia 2.70 na TPCC ni asilimia 5.58. Kwa upande mwingine, bei ya hisa za makampuni yafuatayo zilipungua ukilinganisha na bei iliyofunga soko wiki iliyopita. Afriprise ni asilimia 1.84, CRDB ni asilimia 3.77, DCB ni asilimia 6.29, EABL ni asilimia 1.31, MBP ni asilimia 0.74, MCB ni asilimia 3.23, MKCB ni asilimia 0.8, Mucoba ni asilimia 7.22, NMB ni asilimia 0.56, NMG ni asilimia 4.55, PAL ni asilimia 37.87, TBL ni asilimia 1.55, TCCL ni asilimia 0.62, TOL ni asilimia 2.56 na Vodacom ni asilimia 0.62. Kaunta ya hisa za CRDB Bank imeendelea kuongezeka kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 15.11 ambayo ni sawa na asilimia 55.46 ya mauzo yote, ikifuatiwa na kaunta ya TBL ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 8.21 ambayo ni sawa na asilimia 30.13 ya mauzo yote, na nafasi ya tatu basi ikishikiliwa na kaunta ya NMB ikirekodi mauzo ya shilingi bilioni 1.39 ambayo ni sawa na asilimia 5.1 ya mauzo yote. Pia wiki hii kulikuwa na biashara ya makubaliano ya kabla, yani pre-arranged broker trade, ambapo kaunta za CRDB, TBL na iTrust ziliweza kuuza hisa milioni 4.41 kwa utaratibu huu. Kwa upande wa kaunta ya Vertex ETF, mauzo ya vipande yalipungua kwa asilimia 40 kutoka shilingi milioni 235.58 wiki iliyopita hadi kufikia shilingi milioni 141.24 wiki hii. Aidha, idadi ya vipande vilivyouzwa pia ilipungua kwa asilimia 40 kutoka vipande 595,973 hadi kufikia 357,407. Sambamba na hilo, bei ya kipande cha Vertex ETF iliendelea kubaki ile ile shilingi 395 kwa kipande kama ilivyokuwa wiki iliyopita, na kwa sababu hiyo basi mtaji wa soko wa Vertex ETF pia ulibaki kuwa shilingi bilioni 21.3 kama ilivyokuwa wiki iliyopita. Kwa upande wa iTrust ETF mauzo yalikuwa shilingi bilioni 4.02 na bei ya kipande iliongezeka kwa asilimia 0.79 kutoka shilingi 1260 wiki iliyopita hadi shilingi 1270 kwa wiki hii. Ndani ya kipindi hiki wawekezaji wa ndani walichangia kwa takriban asilimia 92.71 ya shughuli za soko, huku wawekezaji wa nje wakichangia kwa asilimia 7.23 ya mauzo yote ya soko. Na kwenye soko la hati fungani kulikuwa na miamala 397 ambapo soko lilifanikiwa kusajili mauzo ya shilingi bilioni 324.71.
Ndani ya wiki hii kulikuwa na mnada wa dhamana za muda mrefu, yani treasury bond, wa miaka 20, ambapo mnada huu ulifanywa na Benki Kuu ya Tanzania BOT mnamo tarehe 18 Machi 2026 na ulifanikiwa kusajili zabuni 1522, ambapo zabuni 704 zilifanikiwa kukubaliwa na zilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 236.26. Na mpaka hapo tumefikia tamati ya mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam DSE kwa wiki iliyoishia tarehe 20 Machi 2026 siku ya Ijumaa. Na kwa sasa basi unaweza kupata huduma zetu kupitia matawi ya shirika la Posta ambayo yako nchi nzima au kwa kupakua application yetu ya Vertex Mobile Trading. Na kukumbusha tu, wekeza kijanja. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Adili Constantino almaarufu ni Street Journalist.